Karibu tena sana hapa ni kwa DNTV kupatanga vitu zote trending na usio. Kama ni mgeni wa channel hii, remember to subscribe, hit the notification button, like, share and also leave your opinion on the comment section below. Na mtazamaji, natumai umeamka salama, pia nami upande wa Studio A nimeamka salama. Leo ni tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2025, na leo mtazamaji, Samidoh ako taabani kwa sababu mwanamke mmoja ameweza kusema kuwa Samidoh aliweza kumnajisi akiwa pale USA wakati ambao alikuwa na perform USA. Mtazamaji, hii habari imeonekana kuwa ni ya kushtua kwa sababu Wakenya wengi hawaamini kuwa Samidoh anaweza fanya tendo kama hilo, na wengi pia wamechukua nafasi hii kwa kusema kuwa Dr. William Samoei Ruto ni yeye anapanga ili Samidoh aweze kutiwa baroni kwa sababu aliweza kukosa kuungana na yeye. Hata hivyo mtazamaji, Eve Mungai asema kuwa ameweza kuwa depressed. Kwa sababu gani? Waliweza kuachana na Trevor kwa sababu alifuata watu ambao waliweza kumwambia achane na Trevor. Leo mtazamaji, Eve Mungai alisema aje? I'm sorry for leaving to try a different path. It was a mistake and I see that now. Life has not been easy, but I know I hurt you. Forgive me, as even the greatest wrongs have been pardoned. I love you and always have to want to continue our journey together. Na mtazamaji, huyo ni Eve Mungai aliweza kuandika hivyo akasema kuwa anatamani kurudiana na Director Trevor. Kwa sababu gani? Marafiki ndo waliweza kumpoteza na wakamwambia kuwa aweze kuachana na Director Trevor kwa sababu Director Trevor si mzuri na hana pesa. Lakini sasa hivi Eve Mungai ameweza kusema kuwa anasikia vibaya kwa sababu Director Trevor hawako pamoja tena, na anaomba Director Trevor aweze kumsamehea ili waweze kurudiana. Mtazamaji, hii ni habari ambayo inatufunza mambo mengi kwa sababu Eve Mungai alikuwa anadhani kuwa wakiachana na Director Trevor ataenda aendelee na kazi yake ya YouTube alafu baadaye aweze kumove on. Lakini sasa mambo yameweza kubadilika. Mtazamaji, kama unaweza kumbuka vyema, Eve Mungai aliweza kutolewa Murang'a County akiwa mtoto mshamba kabisa around 2020 2021 na akaletwa hadi pale Nairobi na Director Trevor ili waweze kucontinue na maisha. Lakini Eve Mungai aliweza kuachana na Director Trevor na anasema kuwa marafiki ni wao waliweza kumpoteza na wakamwambia kuwa achane na Director Trevor. Na mtazamaji, hiyo ni habari ambazo zina trendi. Na hata hivyo Gloria Orwoba aliweza kusema kuwa alisaidia Karen Nyamu na Samidoh wakati ambao walikuwa na a problem, kwa sababu kama angefanya hivyo saa hii video zake ndizo ambao zingekuwa zikisambaa, kwa sababu aliweza kusema kuwa mtandao iweze kuregulatiwa.
That's why it doesn't matter who my enemy is. When it comes to women and women issues, I will always speak up. Do you know when Karen Nyamu was being removed because of her shenanigans with Samidoh? Do you remember that time? And they brought for her disciplinary action like mine? Ask her, call her if you have to. I spoke up for that woman. I spoke, and not because we were friends. We were not friends. I mean, we don't fuck with each other. I don't like her. We don't like each other. But I was like, wait, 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 nimewaona. Mukimalizia na Nyamu, mtu atakuja na nudes zangu, munitoe. If you make it easy, it doesn't matter. It's not the person, it's the symbol of the thing. I spoke up for Karen Nyamu. I literally picked up the phone and called Cecily Mbarire and told her she's full of shit. And I was like, Karen Nyamu is in whatever situation, whether she's a second wife, first wife, whatever wife she is, we don't even care. That has nothing to do with her work. I spoke up for her. Now I see her quiet on the corner. She thinks she's, you know, for me, it's the silence of the people who should speak up, because I don't need to like you to know that something that is happening to you is wrong. Because guess what, Obinna? Even a mad woman at the market can be raped. Just because she's mad doesn't mean she can't be raped. So you have, as Kenyans, we have to be in a place where you speak up. And if you can't speak up, appreciate the one or two people who've come out to speak up.